Katika eneo la ulinzi Erasto John aliingia, lakini sasa anaingia Kenneth Juma, bado yupo Mzamiru Yasin sambamba Eto Asante Kanute, Shomari Kapombe, inatengwa tena pasi kwa Saido
Niliwaambia kama mna shughuli zenu za kufanya mkafanye, hakuna mabadiliko hapa. Hapa huo ndo msumari. Wanataka penalty hao. Butua.
Ni ile dakika 4 tulikuwa tunaulizana.
Ntibazonkiza, anaondosha Hilali.
Mamangu
Simba wanarejea tena mpira ambao anauondosha tena Vipers.
Butua.
Enoch Inonga anaacha mpira ambao anakwenda kukamata Aishi Manula, pengine anavuta kasi, shatazama saa yake mwamuzi kutoka Msumbiji.
Umejua hiyo? Unaitwa msumari?
Mpira mrefu juu mtafuta Saido,
Huo ndio msumari wa jahazi.
wanatoa mpira nje Vipers. Naam,
dakika moja moja.
haijalishi tuna
Naitwa Bab Odi, au sio bwana? Vijana wa Yanga niliwaambia leo batalokota kimoko.
Ehe.
Batalokota kimoko.
Kimoko.
TUMECHOKA KUPIGWA SISI, tunakwenda kupiga watu, sio?
Ehe.
Bamelokota kimoko, alafu tulibaelezea kwamba tutapapiga msumari wa utosi, ule msumari wa jahazi.
Ehe.
Msumari wa jahazi hauchomoki. Msumari wa jahazi ukipiga utosini unaozea huko. Wanasema tumebahatisha. Leo bamelokota kimoko kunyavu kwao, bakirudi hapa tunabapiga tena, tunachukua pointi 6.
Ehe.
Habari ya kesho, habari ya kesho. Nawaonea huruma yatakayotokea mashabiki wa Yanga.
Ehe.
Mashabiki wa Yanga, habari itakayotokea kesho nawaonea huruma. Ahmad Kibindoni, mtu anahesabu alichonacho.
Ehe.
Huwezi kuzungumzia kwamba oh, kesho nitapata. Kama ingekuwa hivyo basi matajiri tungekuwa wengi, kwa sababu huwezi kupanga nyanya kando kando ya barabara alafu unasema mimi nikiuza nyanya nitakuwa tajiri kama Bakhresa. Mimi ni shabiki.
Shabiki we.
Mimi ni shabiki wa Simba.
Unatambulika Simba?
Ukinichanja mimi damu yangu ni nyekundu.
Unatambulika Simba?
Natambulika na nani? Nimekuambia mimi ni shabiki. Mimi sio mwanachama. Mimi ni shabiki wa Simba. Ukinichanja mimi damu yangu nyekundu na mfupa wangu ni mweupe.
Unasema vipi kuelekea michezo mingine ijayo
Michezo mingine ijayo kuhusu nini?
kuhusu Simba?
Kuhusu Simba.
Leo kigoli kimoja tu, ushindi mwembamba, unaueleza vipi ushindi mwembamba kama huu?
Ushindi mwembamba ugenini. Yanga walishashinda goli ngapi ugenini? Simba ameshashinda goli 2, sio mara moja. Mpaka kuingia hatua makundi Simba tumepiga nje ndani nje ndani 2-2. Kesho batalokota Yanga kunyavu. Matokeo ni dakika 90. Ila kwa mimi napenda Yanga kama ingekuwa imeshinda, alafu tunakuwa na heshima. Tunakuwa na heshima na kuwaombea na waombea washinde, ili sasa watu wajue kwamba kama vile ilivyokuwa nchi zingine Morocco, huko nani Egypt, si kuna timu zinaingia eh? Na sasa na Tanzania ifikie level kama hiyo, au sio bwana?